Mnamshambulia huyo Diamond. Diamond mara yuko huku, yuko huku. Hata pale Wasafi sometime hasikilizi redio. Wewe unakaa tu unamtukana, unamtukana badala tuungane. Wakati pale pale Wasafi kuna majizi. Unacheka nini? Huyu mdogo wangu Diamond nawaambia leo ni dogo ambaye ni mwanaharakati na anapenda maendeleo. Nini? Ndio maana mdogo wangu Diamond anapenda maendeleo na apendi wasanii wanyanyaswe. Ila tu alichobugi kuna mashetani ameyakaribisha pale. Hilo ndio namwambiaga ndio kosa kubwa ulobugi. Na ndio maana ninachowaambia wasanii eti wanatamani, eti wanadanganywa, eti wewe ni brandi, eti YouTube, nenda Marekani, nenda. Ndio maana John hakupigiwa, hakupelekwa na wapambe wakati anagombea urais. Alafu alipokuwa tu rais wa Tanzania hajaitamani Marekani wala Uingereza kwa sababu alitaka haki. Ndio maana naambia wasanii msidanganywe na Ulaya. Ndio maana John mpaka leo anaijenga nchi kwa jasho letu hapa hapa, kwa kodi zetu hapa hapa, na hajapanda ndege kwenda Ulaya. Leo msanii unadanganywa eti kuna eti viewers kwenye YouTube, si kwenye nini, halafu mwisho wa siku una kitu. La mwisho kwamba John mtoto wa Josefu Magufuli, na kuomba mzee wangu, unaenda kwenye uchaguzi, kwanza ulishashinda, wala una mpinzani wala hakuna cha kampeni. Na nilikuwa natamani kabisa hata sisi kampeni za urais, kwa sababu ulishashinda tayari. Mwenyezi Mungu ameshakupa tena miaka 5. Ninachokuomba pale BASATA, Baraza la Sanaa, sijuani na mzee Kitime, hata wadogo zangu wote wakimfuata mzee Kitime, mweke mzee Kitime pale BASATA, mweke mzee babake na Banana Zorro. Wale ni wazee educated, wamesoma, wanaelewa kila kitu, wakabidhi wakawepo pale. Ngozi sio hao wanakudanganya danganya, si twende Marekani, twende si wapi, unajidanganya. Huyu Rome itafika hatua kwa Marekani wataanza kumgusagusa, ataanza kulainika. Mbona cheka? Kwanza hawa wazee wetu, ndio maana corona leo nawaambia corona. Kwa nini corona si tumesambaratishia Tanzania? Ni kwa sababu tu John alivyomlilia Mwenyezi Mungu, akamwambia Baba, nifanyeje nao watu? Akaambia waambie wasijifungie ndani, nitaokoa. Ni kwa sababu katika marais yote Tanzania hakuna aliyeivunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwepo lile tendo la ndoa za jinsia moja. Hiyo tu. Umeelewa? Yaani tumshukuru sana Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete mpaka John. Ile tu pale kwenye katiba kwamba sasa naruhusu yaani ingekuwa ndio maana sasa hivi koloni la watafuna sana wale viongozi wote walioruhusu watu watafutane hadhara, watafutane nani sitaki kutumia neno kali. Sema neno zuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu ameitambua Tanzania ni taifa teule, ni taifa la Mwenyezi Mungu. Na viongozi wetu wanamuenzi Julius pamoja na Mzee Karume miaka yote, hawajasaliti ile sehemu tu ya katiba. Na ndio maana hata corona South Africa imewatafuna sana. Imewatafuna sana. Na corona mataifa yote yale yaliyomsaliti Mwenyezi Mungu kwenye kile kipengele tu cha ndoa za jinsia moja, wale watacheza mpira bila mashabiki maisha yote.
Have a dream. Ndio maana sisi tuko huru baada ya John kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa watu kama wakina Roma Mkatoliki, unatumwa kijinga, unamtukana mzee Lowassa, unamtukana mzee Magufuli. Mzee Magufuli sasa hivi ana uwezo wa kwenda hata kuishi Moshi. Kuna Ikulu Kilimanjaro, kuna Ikulu Morogoro, kuna Ikulu Mbeya, akafanya kazi zake. Wewe utakujaje kusema eti Kambonji? Alafu mtoto mdogo mzee Magufuli ni umri wa kukuzaa. Wasanii tusitumike kijinga, na ndio maana narudia kuambia kitu kimoja, wasanii wa Tanzania, we can live better life hapa hapa. Ndio maana wasanii wa Uganda wanaishi better life. Nendeni mkafanya research, nafikiri na nyinyi waandishi wa habari mnajua hakuna wasanii wenye hela East Africa kama wasanii wa Uganda, na hawajulikani Tanzania, hawajulikani Rwanda. Yaani tunayemjua labda hapa ni Chameleone tu. Na sijawahi kusikia msanii wa Uganda anasema nataka nikaimbe na Shampoo, nataka nikaimbe sijui na nani, sijui Busy, sijui nani, sijui nataka niimbe na Jay-Z. Huwezi kusikia. Mimi nimekaa Ethiopia, Addis Ababa mwezi mzima, kina Teddy Afro, wasanii wako pale. Wasanii wa Ethiopia pale Addis Ababa wana hela na hawajulikani Marekani, hawajulikani Tanzania, hawajaja Tanzania. Lakini hapa kuna mtandao fulani wa kishetani shetani wa kuwadanganya wasanii, na ndio maana unakuta msanii eti anaambiwa Instagram yako ndio. Unakuta msanii eti ana followers milioni 5. Sasa hao followers, siku unaumwa, mbona unaisumbua serikali kukutibia pale Muhimbili? Kwa hiyo wasanii wa Tanzania tunaweza kuishi maisha mazuri hapa hapa Tanzania, tukapiga show Chato, tukapiga show Kilimanjaro, tukapiga show Mweza, tukapiga hapa hapa, tofauti na utumwa tunaodanganywa eti Marekani sijui kuna Marekani sijui na vitu gani. Maana vizuri. Oya, beti imesha. Na ndio maana sasa hivi sasa nataka niruhusu maswali, nawaambia hivi, John, naweka mikono hivi, John mtoto wa Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mzee Shein, Dr. Shein, kabla mjaanze hizi kampeni, nawaomba kama mlisambaratisha mafisadi kwenye miaka yenu mitano, miaka 5 hii inayokuja msambaratishe mafisadi kwenye kiwanda cha muziki. Viwanda vyote mafisadi mmesambaratisha, mpaka mengine akakimbia nchi. Sasa kwenye muziki pale BASATA pale kuna watu kama wawili hivi wana vichwa kama matikiti. Haiwezekani taifa eti mtu anatapeliwa mbele ya naibu waziri, alafu huyo huyo kiongozi wa BASATA anamsainisha mkataba, anamwambia eti ile jizi, anamwambia hivi, oya nakulipa hela yako, lakini ole wako ongee na vyombo vya habari kwenye taifa huru. Kuna uhuru, kuna uhuru gani? Huyo Meshaki, huyo mtoto aliye Madam Rita kamsainisha mkataba kwamba mbele ya huyu Mwingereza huyu, unamwambia eti mtoto asiojiwe, asitoe siri, analipwaje? Huo ni udikteta gani? Baraza la Sanaa kuna watu wengi sana pale, lakini kuna innocent people wako pale. Lakini huyu Mwingereza huyu, ndio maana narudia, eti kuna siku ananiambia hivi, msafishe huyu mama. Na pale nilimwambia wewe ni mburula, ndio maana kichwa kama tikiti. Huwezi ukanituma mimi nimsafishe mtu mwizi. Huwezi.
Na ndio maana nilishawahi kukaa hata na watu nikamwambia, hii sanaa inakoelekea watu watakuja kupigana tanchi. Nafikiri tanchi mnaelewa maana yake. Na ndio maana hata mimi nimetoka Kandaziwa nimekuja hapa na ninaondoka sasa narudi Kandaziwa. Tutakuja kufikia hatua kupigana tanchi. Siwezi kukuona unaninyanyasa hapa alafu nikakuona kama nitakupitia kama upepo. Hatuogopi tena. Yaani hatuogopi tena. Na ndio maana majizi mpaka mdogo wangu Diamond mpaka anakonda, mnamnoga sometimes anapau.